Eneo la Fedha Embakasi Mashariki katika kaunti ya Nairobi wanahofia kubomolewa kwa biashara zao baada ya kupokea notisi ya saa 24 kuhama. Kulingana na wamiliki hawa wakiongozwa na Robert Maina, wamebaini kuwa ardhi hiyo ya serikali ambayo iko chini ya shirika la mafuta inauzwa kwa mwekezaji wa kibinafsi ambaye hajawapatia wakati wa kuondoka katika ardhi hiyo, na hivyo wafanyabiashara hawa wanairai serikali kuingilia kati na kukomesha ubomoaji huo.
Kwa hivyo na hao watu wawili wa National Oil Corporation, Christine na Murevu, wajue wenye wanafanya hapo National Oil is wrong. Wafuate due diligence na wafikirie kuna watu hapa, wasipeane kiwanja kwa sababu kiwanja iko na active lease na wanafaa kufuatilia waone iko na active, wasitumie fraudulent means kupeana kiwanja kwa huyo Msomali.
Notisi ile tumepewa, walikuja tu hapa wakasema, walikuwa wamepeana juzi, wakasema wasitupate hapa leo, na watu wakatoa vitu, hizi vioski zote ziko hapa nyuma. Walipotoa vitu, kuna wale wamerudi asubuhi. Mimi sikutoa chochote, nililauka tu na nikaingia kazi, maanake nilikuwa na imani. Lakini hao wanatuambia tutoke, wanataka tuende wapi?
Request the government to take action immediately. And these citizens who are suffering here, the common mwananchi, the hustler, they must be protected. And we demand this. They have a right to own their businesses, and the businesses must remain protected.
Tumesema hakuna kibanda ama duka itabomolewa mahali hapa, na tunajua venye hii kiwanja venye ilichukuliwa, mwenye ako hapo tunajua iko kotini na wakati wake wa kulease haujaisha. Kwa hivyo hiyo mambo ya mtu kuja kubomoa kibanda za watu wakati ule biashara zetu ziko ndani, tumekataa.
Naam.